Gilly Bonny Online TV.
La kwanza ambalo linanitia faraja, nishukuru response ya haraka ya Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na madaktari wa hospitali zetu za mkoani hapa Arusha, ikiwemo hospitali ya rufaa ya mkoa. Nimepitia kila mgonjwa aliyelazwa pale hospitali, wote wanashukuru serikali ya Tanzania, wanawashukuru madaktari wa hospitali hii kwa huduma nzuri sana walioipata. Wengi wamekuja wakiwa katika hali ngumu sana, lakini baada ya huduma walizopewa kwa kasi sana na madaktari wetu na wauguzi wameweza kuimarika. Hata ambao walikuwa hawezi kuongea leo wanaongea, isipokuwa mmoja tu ndio sikuweza kujitokeza kuzungumza, lakini wengine wote, kati ya wangapi daktari ulionao? 11, ambaye nimeshindwa kusema naye ni mmoja tu, lakini 10 wanaweza kuongea na kueleza wanavyoridhishwa na huduma za madaktari. Na mimi daktari medical officer in charge wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa RMO, mganga mkuu wa mkoa, ni wapongeze kwa huduma nzuri sana kwa wananchi wenzetu waliokumbwa na tatizo hili. Na mtaona ndugu wananchi, wanahabari, ajali imewahusisha raia wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali, nadhani mataifa 7 yale, Marekani, Togo, South Africa, UK, Nigeria, na wengi nimeongea nao, wengine mko mnasikia wanasema the service is amazing, huduma ni nzuri, hawakutegemea. Kuanzia baada ya kupata ajali walivyohudumiwa na wananchi mbalimbali wa Tanzania, wamesema ni wakarimu sana, lakini walivyofika hospitali walivyohudumiwa inatia moyo sana. Na hii kwa kweli madaktari inatia faraja sana kwamba Rais amewekeza sana kwenye kuimarisha huduma za afya, hasa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya zikiwemo hospitali kuu za nchi, hospitali za rufaa, hospitali maalum na hizo hospitali za rufaa za mikoa na mpaka vituo vya afya. Na wananchi wanapopata huduma nzuri na wakaridhika kama walivyoeleza hawa, inatia moyo. Hata rais wetu anafurahi akisikia hivyo. Kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na mimi niwashukuru kwa kuwahudumia hawa wananchi wenzetu na wale wa mataifa mengine waliopata dharura, lakini niwape pole, niungane na Mheshimiwa Rais kuwapa pole wale waliopoteza wapenzi wao, baba zao, mama zao na ndugu zao wa karibu, na tuwaombee wale waliopoteza maisha, Mwenyezi Mungu aweke roho zao mahala pema peponi. Lakini kuhusu hawa wanaoendelea kupata matibabu, tunashukuru wengi ndugu zao wamejitokeza, isipokuwa bwana mmoja tu ndo hajajitokeza yote. Tuwaombe wananchi wa Arusha, kwa sababu inaonekana ni mwananchi alikuwa anasafiri usafiri hapa hapa ndani, wajitokeze kuwaona ili kuwatambua waweze kushirikiana na madaktari. Tumetembelea lile gari, tumeliona hali yake. Ni kweli ajali zipo, lakini lile gari linaonekana pia lina dalili za kuchoka. Mimi nikutake Kamishna Awadhi, wewe ndio kamishna wa operation, ambapo maeneo haya traffic inakuhusu moja kwa moja, tuweke mifumo ya kuyakagua magari yanayotoka nje yanapoingia kwenye nchi yetu. Upo utaratibu wa ukaguzi wa magari wa kawaida. Sasa sijajua haya yanayoingia limekuja kuleta madhara hapa, lakini gari lenyewe ukiliona ni kama limechoka. Bila shaka lingekaguliwa mpakani pale, tungegundua kwamba lina tatizo na likazuiwa kuendelea na safari mpaka lirekebishwe. Sasa wanasema limemiss brake, likaendelea kutuletea madhara ambayo liliotuletea. Kwa hiyo Rais ameagiza kwamba vyombo husika tunaosimamia sheria na wadhibiti tuimarishe ukaguzi wa magari. Sasa mimi nasisitiza kamishna, kwa yale magari ya ndani ya nchi ukaguzi usisubiri tu ile wiki yanaenda kwa usalama barabarani.
Jeshi la Polisi jana usiku majira kama ya saa 5 tulitoa taarifa kwa ufupi ya tukio hili la ajali, na kwa sasa kama ambavyo pia mmepokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ambayo ameitoa kwenu na kutoa maelekezo kwa Jeshi la Polisi ya kufanyia kazi. Kwa hiyo kwa ufupi ambacho mimi naweza kusema kwamba maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ndani, Jeshi la Polisi tumeyapokea na tutayafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba watumiaji wa barabara wakiwemo waendeshaji wa vyombo vya moto wanafuata sheria zilizowekwa. Na jambo kubwa alilolisisitiza ni kuhakikisha kwamba vyombo vyote vinavyotembea barabarani vinakaguliwa muda wote ili kuhakikisha usalama na ubora wa vyombo hivyo vilivyopo ndani ya nchi na vinavyotoka nje ya nchi. Na nitumie fursa hii kusema kwamba katika kutekeleza hilo ya Jeshi la Polisi tayari tumeshaingia makubaliano ya ushirikiano na Shirika la Viwango Tanzania TBS Katika kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto kwa kutumia vifaa vya kisasa zaidi ambavyo vinatuwezesha kuweza kubaini mifumo yote muhimu ya vyombo hivyo. Kwa maana hiyo, utaratibu unaendelea kufanyika ili utekelezaji wake uweze kuanza mara moja katika kutekeleza jukumu hilo. Na nitumia nafasi hii kuendelea kutoa onyo na angalizo kwa madereva na wamiliki wa vyombo vyote vya moto wahakikishe kwamba wanatimiza wajibu wao wa kuhakikisha kwamba magari yao yanakuwa yako na ubora wa kutosha kabla ya kuanza safari.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.